Hivi kwa nini fitna na husda zimekuwa na nafasi sana katika jamii tulionayo? Hebu tujiulizeni hilo swali. Kuna watu unaweza ukaona hawapendi kuona fulani na fulani wakiwa wanaelewana, hata kama wale wanaoelewana ni ndugu. Huwa wanatafuta kila njia kuhakikisha kwamba watu hawa wanawatenganisha na kuwagombanisha. Kwa nini tuwe na husda za aina hiyo? Na wanajitahidi hawa watu wawafitinishe kwa kadri wawezavyo. Wanatunga uongo na kuueneza na kuhakikisha kwamba hawa watu unawafika uongo ule, lengo lao wasielewane. Nawe unayepewa habari bila kuchunguza wala kutafakari, unayabeba kama yalivyo na kuanza kumchukia mwenzako, kuona kwamba yale ulioambiwa ni kweli. Hebu tafakari basi kwa kila ambalo unaletewa na ulichunguze kwa umakini, ukweli wake, undani wake. Fikiria pia huyu ambaye unafitinishwa naye mulitoka naye mbali sana. Hivi leo jambo dogo tu linaweza kuwafanya mkawa mbalimbali na kuwa na uhasama wa hali ya juu baina yenu. Basi mpe nafasi kwamba huyu mtu ni mkosaji, ni binadamu, hutokea naye akakosea, ikiwa ni kweli. Lakini ila mara nyingi sana huwa ni maneno ya kuzushwa na kupandikiziwa chuki baina yenu. Kama unamuweza mkabili, mueleze lile ambalo lipo kinaga ubaga. Basi anapowajia watu na habari, kwanza ipelelezeni habari ile, halafu muitafutie ukweli wake na muwe na maamuzi yaliokuwa na busara baina yenu. Usikurupuke tu kutoa maamuzi yaliokuwa si sahihi, mkawa na uhasama na vijembe kupigiana baina yenu. Kisa ni maneno ya kuambiwa, kisa ni fitna ulizopewa, kisa ni chuki ulizopandikiziwa. Rudisheni mapenzi basi, kuweni kama zamani, elewaneni. Na ukiona kwamba yale ambayo ulioambiwa ni kweli, jiepushe naye yule mtu, lakini msiekeane chuki baina yenu.